La kukufungulia baraka zako za siku.
Nasema mahali bosi wako alikuambia utaenda na hukuenda, mahali pesa ilikataa kukupeleka, mahali your sister alikataa kukupeleka, mahali your wife alikataa kukupeleka. Nasema amebarikiwa anayemtegemea Jehova.
Waweza kumwona Prophet Stephen Mwangangi one on one kanisani ATG Chapel Thika inayopatikana Garissa Road karibu na Gatitu Stage nyuma ya Crevas Hotel mjini Thika. Kwa mawasiliano zaidi na Prophet Stephen Mwangangi, andika SMS au piga simu kwa nambari 0722 698 733, 0722 698 733.
Hifadhi katika maisha haya, na actually we have all the reason to say thank you before anything, kwa sababu tunaanza mwanzo wa wiki. Nataka nikuombee, tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante kwa sababu ya mtazamaji na wote wanaonisikia kwa television, kwa Facebook. Ninaomba Mungu wa mbinguni ukapate kuwabariki. Wiki tunapoianza, ninaiweka mikononi mwako kama nabii, ninaweka misingi ya kiunabii. Monday naitabiria baraka, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Ninatabiri baraka za kila siku. Mitego yote iliyokuwa imetegwa tunaitegua katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu ya neema. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini, amen. Majina yangu kwa wale ambao ni mara ya kwanza pengine kutune on television ya Deliverance on Monday saa 4, naitwa Prophet Stephen Mwangangi, natoka pale ATG Thika. Kanisa letu tumejenga pale along Garissa Road. Kuna stage inajulikana sana inaitwa Gatitu. Gatitu kuna hoteli unaitwa Cravers Hotel next to Shell petrol station. Ukifika kwa hiyo petrol station na hiyo hoteli, kanisa letu tumejenga pale nyuma, na hapo ndipo tunakuanga kila siku, siku ya Tuesday na Thursday na kuanga hapo kanisani, ninakuwa na one on one. Unapokuwa na jambo lolote unanitembelea Thika na tunaketi chini tunaongea, mambo inakuwa salama. Kwa hivyo kesho ni Tuesday na Thursday nitakuwa pale nikiona watu one on one, na Mungu atawabariki sana. Na kwa wale ambao hawako mbali na maybe you don't know exactly the direction, you can see my number on the screen, you can call me as well, na mambo itakuwa mazuri sana. Na maybe kama uioni vizuri, ile namba huwa ninatumia ni 0722 698 733, 0722 698 733. Vile nimekuambia, naitwa Prophet Stephen Mwangangi, na wiki hii Mungu ameninenea juu ya kitu inaitwa the secret of sacrifice. Last week nimekuwa nikiongelea about identifying and breaking ungodly family altars, lakini wiki hii Mungu nilikuwa nikimuomba nikamuuliza, hii wiki itakuwa ni wiki ya aina gani? Na Mungu akaniambia ya kwamba hii itakuwa ni siri anafunulia watu wake watakaokuwa wanasikiliza, na ndio akanipatia message inaitwa the secret of sacrifice. Unaweza pia ukaita the wonders of sacrifice, na ninajua ya kwamba utakwenda kubarikiwa. Na wale watu ambao huwa wananifanya niendelee na kuhubiri kila siku, hiyo pia ndio namba yangu, unaweza ukanitumia sadaka. Lakini leo hatutatuma sadaka, tutatuma dhabihu. Kuna wale supporters wangu 12 wananitumianga 1000 kila siku, 12 people. Hiyo ndio tunaita sacrifice. Nitakuelezea today, I want to show you what is sacrifice. What is sacrifice? Katika kitabu cha Genesis chapter number 8, nitasoma kutoka mstari wa 20 mpaka 22. Biblia inasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketeza juu ya madhabahu. Mstari wa 21, Bwana akasikia harufu kumridhisha. Bwana akasema moyoni mwake, sitalaani nchi tena baada ya kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya haya kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Muda nchi idumupo, majira ya kupanda, majira ya mavuno, wakati wa baridi, wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Nataka nikuhubirie tu kwa dakika kidogo, nataka nikuelezee ni nini inaitwa dhabihu. Kumbuka kuna kitu kinaitwa fungu la kumi, ndio tunaita tithe. Kuna kitu inaitwa offering, ndio tunaita sadaka. Lakini kuna kitu kinaitwa sacrifice, na sacrifice ndio tunaita dhabihu. Huwa ninaambia watu hivi, mahali fungu la kumi na sadaka huwa zinafika, dhabihu huanza hapo. Kuna watu wanatoa tithe na wanatoa sadaka na wamekuwa na maswali, wanakuja one on one, wananiuliza, "Nabii, mbona huwa nina tithe na huwa natoa sadaka na bado nimekwama?" Huwa ninaambia watu, mahali umekwamia, kuna kitu kingine kinaitangwa dhabihu. Na leo nataka nikueleza dhabihu ni nini, kwa maana kutokana na yale maandiko tumesoma, inaona ya kwamba Mungu, Nuhu anaitwa Nuhu. Nuhu alikuwa anahitaji Mungu sana. Kwa nini? Kwa sababu hii nchi ilikuwa haina chochote. Chochote kilikuwa duniani kilikuwa kimemalizwa na mvua, na aliyebaki ni Nuhu, familia yake na wale wanyama walikuwa ndani ya safina. Otherwise, makazini wake, ango na kila mtu walikuwa wameisha. Rais wa hiyo wakati alikuwa ameisha. Ma MP, bangi zote zilikuwa zimemalizwa na mvua, ikabaki Nuhu peke yake na familia. Kwa hivyo ukibaki peke yako, inamaanisha hakuna mahali utapata msaada. Alikuwa anahitaji Mungu kuliko vitu vyote. Alikuwa anajiuliza, "Nitaanza wapi?" Ushaijiuliza hiyo maisha, "Pastor, nitaanza wapi?" Na wakati alikuwa ananiuliza ni wapi ataanza, ninajua kitu kimoja, alielewa kabla hajaanza, lazima akuwe connected na Mungu by the way of worship, akuwe connected. Wakati unauliza, "Nitaanza wapi? Korona imepiga biashara zangu, nitaanza wapi? Kazi nilisimamishwa, nitaanza wapi? Mzee alitoroka, nitaanza wapi?" Nisikilize vizuri ukiwa pale nyumbani. Nuhu alikuwa katika hiyo hali, watu wote wameisha, wanyama isipokuwa wale walikuwa ndani ya safina, hakuna wengine, maduka hakuna mahali pengine. Anajiuliza, "Nitaanza wapi?" But one secret, Nuhu alijua kujiunganisha na Bwana kupitia kwa ibada. Sikiliza vizuri, na ndiyo maana huwa ninasema hakuna ibada kama hakuna madhabahu, na hakuna ibada kama hakuna sadaka. Nuhu akatafuta mahali pa kuanza, na kuna watu katika maisha yao wanajiuliza maswali, "Nitaanza wapi nabii? Nitaanza wapi maisha yangu? Daktari alisema niko na korona, nitaanza wapi? Nishaambiwa niko na asthma, niko na arthritis, niko na blood pressure, nitaanza wapi?" Nimetumwa na Jehova nikuonyeshe mahali unaweza ukaanza katika maisha yako. Wakati Nuhu alijua mahali pale, Mungu akamwonyesha vile atamwabudu na akaanza kutoa dhabihu. Wakati unasikia dhabihu ni nini? Dhabihu ni sadaka ya kuteketeza. Kitu unateketeza, unakichoma na moto, kina feel uchungu. Hii inaitwa sadaka ya uchungu. Wakati anauliza, "Nitaanza wapi?" Mungu akamkumbusha, "Kumbuka, katika safina kuna wanyama safi." Na Nuhu akachukua wale wanyama wasafi, na wakati alikuwa anawachukua, akaenda kumtolea Mungu dhabihu na akajenga madhabahu. Na the moment he gave that sacrifice, the Bible says the heaven opened up. Mbingu ikafunguka. Na wakati mbingu ilifunguka, kuna kitu Mungu alisema, kuna the reversal of the prevailing curse of God. Laana Mungu alikuwa amelaani dunia, akasema, "Nitamaliza." Wakati akasema, "Mimi Mungu ninaapa leo, sitamaliza nchi tena." Laana ikakuwa reversed, ikaregeshwa, ikarudishwa nyuma. Kuna watu wananisikiliza, they cannot prevail because of the curse. Immediately you understand what I'm saying today and what God has sent me to tell you, I can see God reversing every curse on your life and every curse in your life in the mighty name of the Lord Jesus. What is sacrifice? Sacrifice is the master key to open heaven. Hakuna fungu nisha sina Anasema alifunga nyumba na akaibiwa. Kuna wezi wanatumia funguo zinaitwa master key, nayo sacrifice inakuwa ni master key ya kufungua mbinguni. Ukiwa na hiyo siri mkononi mwako, my sister, my brother, I can tell you the truth, mambo haiwezi ikabaki vile tena. Leo ninataka watu 30 wanitumie tu sadaka ya 300, watu 30 peke yake, tutume ile inaitwa sacrifice. Sacrifice ni kwambia ni ile sadaka tunaita master key ya kufungua mbingu, ni master key. Nataka nikushukuru Vincent Waiyenya, nimeona sadaka zako. May the Lord God bless you, my brother, wherever you are. Na kuna watu 12 Mungu ameniambia leo niwatabirie, watakuja na sacrifice ya 1000. Ninene neno la unabii, niruhusu ningungu anga yako, niangalie ni wapi watu wamekataa kukufikisha, ni wapi maisha imekataa kukufikisha. Watu 12 watakaotuma 1000, alafu nipate watu wengine 30 watume 300 peke yake, na ninajua ya kwamba Mungu atakwenda kukubariki. Nimesema sacrifice is the master key to open heaven. It is the provoker of divine presence. Wale watu huwa wanataka kukaa katika presence ya Mungu, you can provoke it now through your giving, through your sacrifice, in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Na huwa ninasema hakuna kitu unaweza ukacompare na ile tunaita dhabihu, kwa maana inaachilia power, inaachilia uwezo. Na wakati Mungu anataka kushuka duniani na wewe unataka kuona Mungu akitembea, ninakuambia ya kwamba you become number one. Robert Kilonzo ndiye mtu wa kwanza kutuma hiyo 1000. I can prophesy to you, Robert Kilonzo, what you are doing, you are provoking God. I can give you the master key to heaven. Receive it in the name of Jesus. Na Robert, kuna mtu huwa anakukimbiza katika maisha yako. Ninaona wamama wawili wakikaa kikao, Robert, wakisema huyu kijana amesoma, tukiona ataenda kule kufanya kazi, lakini atarudi nyumbani mikono mitupu. I prophesy, if I be the man of God, that Robert Kilonzo, you have your master key with you in Jesus' mighty name. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Salome Kisoi, 200 yako nimeipata na kutabiria Salome ya kwamba kutoka siku ya leo hautateseka tena, na roho ya kung'ang'ana haitakuwa juu yako. Though kumekuwa na kiwingu kinakukalia, kiwingu ambacho hakieleweki, but God whom I serve, Makudi Mahalu Vazai, atakwenda kukutetea. John Mburu, nimeona sadaka zako. Nasema watu 12 wamebaki, watu 11 wale wa 1000 wanasema, "Prophet, give me the keys to unlock my heaven. Mbingu yangu ilifungwa na mchawi, mbingu yangu ilifungwa na wazazi wangu, ilifungwa na my brother." Kwa sababu leo nimetumwa na Jehova, nataka watu 12 wa 1000 na watu 30 peke yake wanitumie sadaka zao za 300, and your life will never be the same again. Whenever you want to see God in action, then offer him a sacrifice. I have come to tell you, it is that hammer inayokuwa nzito, inagonganga milango, inavunja kila mlango uliofungwa na unavunjika. Kuna kinyundo kinaitwa mallet, kinagonganga milango hata ya chuma kinafunga. Na nataka niseme sacrifice inakuwa ni kama hiyo nyundo, unavunjanga milango iliyofungiwa baraka yako. But you have to understand this secret, because I know wale Mungu amenituma kwao. Kuna mtu mmoja Mungu amenipaka mafuta kwa ajili yake, na huyo mtu ndio nimetuma nihubirie. Huenda kuna watu wanasema, "What are you talking about, man of God? We cannot understand what you are saying." I'm telling you, sijatumwa kwako, nimetumwa tu kwa mtu mmoja, na ndiye nimetumwa na Mungu, amenipaka mafuta. Yesu alisema, "The Spirit of the Lord is upon me. He has anointed me to preach the good news to the poor," not to the rich, to the poor. Kwa maana Yesu alijua wale wengine wataleta maringo, lakini kuna mtu mmoja atamsikia Yesu tena vizuri sana. Na mika dodima haluka zai, niko takada diama zai.
Whenever you over sacrifice to God, unaenda kulala ukijua ni kama mtu alipanda. Wale wanapanda kwa mashamba wanalalanga bila stress, wakijua wakati wa kuvuna utaingia. Maandiko inasema kuna majira itaisha, wakati wa kupanda hautawahi pita na wakati wa kuvuna hautawahi pita. Kama vile kuna wakati wa baridi, kuna wakati wa joto. Kama vile kuna kuanga na wakati wa mvua, kuna kuanga pia na wakati wa kiangazi. Na Biblia inasema laana iliyokuwa inaoperate katika maisha ya mwanadamu ilipata kuwa reverse na Mungu mwenyewe. Doris Viata, nimeona 300 yako. Can I prophesy to you, Doris? Naona maisha yako, ikiwa wewe ni madam anapenda kuinuliwa, anapenda vitu nzuri, but wakati mwingi unakaanga maisha ya kuvunjika. Kuna watu huwa wanakuonea wivu. Listen to me, the spirit ya wivu imekuwa ikikuandama. I break it in the name of Jesus Christ. Hiyo ni yako Doris. Grace Mugambi, nimekuona na sadaka ya kwako imenifikia na kuambia Mungu atakuinua. Dorcas Epui, 300 yako imefika. Mami, nisikilize vizuri, katika kizazi cha watoto wako na wajukuu wale Mungu atakupatia, kutakuanga na watu wanaoperate na kingly anointing, anointing ya kiufalume. Mikono yako ilikuwa imekunjwa, lakini wakati umetoa sacrifice, Mungu ananiambia imekunjuka. Receive your blessing in the name of Jesus Christ. Joan Komu, nimekuona sadaka zako zimefika. Anastasia Kilonzo, 1000 imeingia katika simu yangu. Can I give you the master key to open heaven? I release it now. Kama vile kulikuwa na ukame na kunanyesha, nchi inakuwa green. Mungu ananionyesha mvua ya baraka. Anastasia, receive that grace that is upon the prophet. The prophet is releasing the prophetic word upon your life. You will never be the same again in Jesus name. Mwingine amekuja na Kenya Commercial Bank na 300. Yeyote ambaye amekuja na Kenya Commercial Bank, nitamtafuta pande ile ingine, kwa maana Mungu amenipatia neno lako la kiunabii na ninajua ya kwamba nitaitamka. Anaitwa Ann Wandia Kitonyo. Ann, sikiliza, sikiliza nabii vizuri sana. Asubuhi ya leo ulipokuwa unaamka, uliona ni kama wiki inambona mambo haikuenda vizuri, but can I tell you something? There are things that God is about to do in your life. Although kuna mitego ilikuwa imewekwa kwako leo, ninaitegua kwa jina la Yesu Kristo, and the grace of God is going to be sufficient. Esther Muthuri, may the Lord God bless you. Esther Mutunga, Mungu akubariki sana. Jacqueline Rerimio, Mungu akubariki. Berlin Ondongo, sadaka za kwako zimefika. Ninasema wamebaki watu 10 wa 1000. Wale wanasema, "Prophet, I believe in a prophetic word." The Bible says in the book of Second Chronicle chapter number 20 verse number 20, believe in God and he shall be established. Believe also in the prophets and you will prosper. Prosperity ya watu wengine ninaiona. Godfrey Mbugua, wewe ndiye number 3 kutuma 1000. Nataka nikutabirie makuta kadima alavazai kadi adodi mahala. Ninakuona ukiwa na roho ya biashara, lakini kuna watu huwa wanatumia nyota yako. Ninaingia katika anga yako, ninaona one of your uncle aliyetumia nyota yako kupatia watoto wake. If I be the man of God, I relocate that star and I see turn around in your life. Receive it in the name of Jesus. Antonita Mbogo, 300 yako imefika. Ninakutabiria kama nabii ya kwamba hautang'ang'ana tena. May the Lord God see you through. Boniface Malomba, sadaka ya kwako imefika. Phoenix Omingo, nimeona sadaka ya kwako. Wamebaki watu tisa tu ambao Mungu ameweka neno prophetically, makadi maalufazai na watu wengine like 23 wale wa 300 ambao Mungu amenipatia neno la kiunabii. As long as a man is not determined to offer sacrifice to God, you cannot change the trend of evil in your life. Hii ninamaanisha nini? Kuna watu wanafuatwa na mikosi, kisirani, mikasa, balaa. Yani unakuta it is called the trend of evil. Unaangukia magonjwa, ukipona unapata accident, ukipona unasimamishwa kazi, mzee anakuacha. That is a trend of evil. And And I'm telling you as a man of God, if you are not determined to offer a sacrifice, that trend can never be changed in your life. When it comes to sacrificing, Mungu mwenyewe akiwa mbinguni huwa ndiye anahandle kesi za watu. Hapa si Mungu kuambii kutuma kwa malaika, hapana. Ninaongea juu ya Mungu mwenyewe. Eunice Mwangi, 300 yako imefika. I prophesy to you, Eunice, ya kwamba kuna mlango ulikuwa umefungwa, but I can see the gali mahando ya mazao, naona ikifunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Na ninataka niseme hivi, sadaka wakati mwingine za kuteketeza huwa zinakuwa treated with the utmost care because of the pain that goes with it and the power that it carries. Sa dhabihu kuna uchungu inabebanga na kuna nguvu inabebwa. Wale wananisikiliza, kwa maana ninaongea juu ya mama ako pale kwa nyumba ambaye anapitia uchungu katika moyo wake kwa sababu mambo haikumwendea vile ulitabiriwa. Tukivuka mwaka ulitabiriwa mambo makubwa, lakini yale yamekupata ni opposite na uko na uchungu. Na ndio leo ninataka nikwambie, sacrifice wakati unaichukua with that utmost care, it is because it carries pain. Hata sadaka iko na uchungu. Kile utasikia ukitoa ndio Mungu anasikianga. Can I help somebody? Wacha nisaidie mtu mmoja anatoanga shilingi 20 kanisani kwao. Kama ukitoa 20 bob kwako hakuna kitu unasikianga, jua hata Mungu asikiangi chochote. Lakini yule anabebanga kitu anaona ni kama amenyang'anywa, jua hivyo ndio Mungu anasikia. Na ndio ninaongea juu ya sacrifice. Kuna mtu mwingine ameingia hapa na 300, Mary Zilani. I can prophesy because of hearing the prophetic word that God is yani Mungu anakwenda kupaka mikono yako mafuta. Listen to me, Mary Zilani, naona mikono yako ikiwa imetumbukizwa kwa mafuta inatoka, alafu nataka mahali huko Mary niangalie Zilani, anza kufanya mikono hivi, anza kufanya kama mtu ana sanitize because naona hiyo kisirani inakatika, naona vifungo vikakatika. Ukimaliza fanya hivi hivi na hivyo, so shall it be. God is going to change wealth of the wicked to your end as a righteous, because I know when you see somebody sending a sacrifice, it is a sign of belief in a prophet. Now, the cheapest way to make your destiny count is to embrace that sacrificial giving to God, and your life will never remain the same again. Kuna wale watu wanasema, nimejaribu hii, maisha ibadiliki. Instead of going higher, I'm going lower. Instead of getting fame, I'm getting shame. Kuna watu badala ya wajulikane, wanapata madharau, wanapata reka na kazuka nikuti mahalo kazai. Hawa ndio watu Mungu amenituma kwao na kutulubusha ntai ria makuta. Mtu kama yule aseme, "Man of God, I can hear you, na niko hapa, ninajua ya kwamba maisha yangu haitabaki vile tena," because sacrifice is a divine force that can turn a man shame to a man fame. Wakati unaona wewe ni mtu wa aibu, unaona wewe ni mtu wa kudharauliwa, dhabihu peke yake inaweza ikakugeuza na ikageuza maisha yako kutoka kwa aibu kuingia kwa kujulikana ama kitu kinaitwa fame. Na kuna hao watu ninaitisha, nataka nichukue dakika kama 5 nikusome jina yako. Can I tell you something? Chochote uko nacho na unasikia ni sacrifice, inaweza kuwa ni 100, 200, 50, 500. Nataka nikuone nikisoma jina yako mahali uko useme amen. Perpetua Mjaza, mahali popote ulipo, pokea hiyo roho ya kibali katika jina la Yesu. Lakini kuna watu watatu nilio na neno lao la kiunabii, aidha watatuma 300 ama watatuma ile 1000, because it is a prophetic giving that can change your name, that can change your life, that can change the way you live in Jesus' name. There is no way you can celebrate a hero without something done by that hero. Na tukiangalia katika Bible, wale watu wote, wawe wanaume ama wanawake, waliojulikana Wote ni watu walitoa dhabihu kwa Mungu. Ongea juu ya Noa, nimekusomea stori yake. Kwa nini tunasoma Noa mpaka leo? Alijenga madhabahu na akaweka dhabihu. Mtu mwingine alifanya hivyo, alikuwa anaitwa David. Unajua Daudi alikuwa ni mtu wa dhabihu. Usisahau na Abraham alikuwa ni mtu wa dhabihu. Solomoni huwezi ukamsahau. Watu kama Ezekieli in the New Testament, Paul tunamjua alikuwa ni mtu wa dhabihu, and many other people waliopitia hiyo njia na maisha yao ikabadilika. Nataka ujiunge na wao, niseme ya kwamba leo nina maono na maono ya kwangu itakwenda kutimia katika jina la Yesu Kristo. Hao watu wamebaki, nasema hivi, unaweza uka come with 100, come with your 200, bora you can feel it in your heart. You say, I want to change my situation, I want to be what God created me to be. Nataka mtu wa Mungu anipatie the master key. Catherine Maria, Catherine Maria, umekuja na hiyo 300. I want to prophesy makadudi mahala likidi maazo kabiando dia maduko di maaza. Kuna mambo matatu ambao Mungu ananionyesha yatakwenda kutimia katika maisha yako. Number one, your marriage. God is going to deal with that one. Number two, your financial increase. God is dealing with us. Then number three ni nyumba kule kwa mama yenu. Kuna kilio kiko nyumbani. Mungu ananiambia anakwenda kushughulika. Receive it in the name of Jesus Christ. Mwingine anaitwa Esther Efandas. Umekuja na hiyo 300. I want to prophesy to you, Esther, that cry in your eyes and the tears in your heart, God is going to wipe them away in Jesus' mighty name. Martin Ndolo, sadaka yako ya 133 imefika. Margaret Silei, ukiwa sehemu kule huko, nimeona 200 yako. I prophesy connection. Margaret, I see connection. Sijui ni nini, naona connection, naona kama chain vile inakuanga connected. God is going to connect you in Jesus' name. Mutisia Eric, sadaka za kwako zimefika. Nimesema ingia na sadaka yoyote, sema hii sadaka ni ya kuteketeza. Nataka mtu atoe mpaka asikie uchungu. Kuna mtu mmoja pale nyumbani, ninasikia ndani yangu anaweza kutuma 3000 usikie uchungu. When you feel it, God is going to feel it in Jesus' name. Mercy Shivachi, Mungu akubariki. Nimeona sadaka zako. Damaris Makau, nimekuona. God bless you. Ehe, Lydia Kariuki ametuma 500. Lydia, can I tell you something, Lydia? Lydia, hii maisha unakaa si yako. You can bear me witness. The kind of a life that you are living is not your life. But I can come into your realm of the spirit and change that life that you are living. One person ukiwa high school alichukua kitabu yako akaenda nayo. Mkitoka midterm ukaona mambo haikwendi vile ilikuwa inaenda. Can I tell you, chochote alikufanyia, I return it back to the sender. May the Lord God see you through in Jesus' name. Elvis Luambe, Elvis, wacha nikuambie ukiwa hapo nyumbani, wewe ni elder, wewe ni mzee wa kanisa pale ATG Thika, na umekuja kwa nabii na 300. Can I tell you something, Elvis? Makudi mahala vazai, if I worship a living God, may the Lord God fight your battles, fight your battles, fight no more. Wewe usipigane, stand still and see the salvation of God in the land of living. Duncan Maina, nimeona 300 yako. I prophesy greatness. Duncan, greatness. Naona greatness. Najua Mungu atatenda. Nasi Mbogo, Mungu akubariki. Kawira Musimi, 200 yako imefika. Na Kawira, every time I'm seated here, nimekuwa nikikuona. Mungu naye akuone leo na chochote unatamani upokee. Jenny David, 300 yako imefika. Ninaona kama mtu anachimba pale, kuna ile miti inaitwa cassava, umechimba unakuta hakuna kitu, umekuwa disappointed, but I give you an appointment. Rudi hapo hapo ukachimbe, utapata kitu. Hiyo maybe ni ile biashara unafanya. I'm not aware, I don't know. Ehe, watu wanakuja, endelea na kukuja. Ninakuona Winfred Ereri, 200 yako imefika. God bless you. Alice Njoki, sadaka zako zimefika. Paul Gachii, may the Lord, nimeona 300 yako. Mungu na akubariki na akuinue.
John, Paul, sorry, Paul. Paul, kama vile Paul wa Biblia alionekaniwa, hata wewe naona unaonekaniwa na Paul, mwisho utakuwa mkubwa kuliko mwanzo. Mwingine ni Nancy Chepkongen, amekuja na 300. Nancy, can I prophesy to you, Nancy? Nancy, kuna vitu unatamani zitendeke, next month zitatendeka. Chochote Nancy ulikuwa ufanye na mwaka mzima, Mungu ananiambia utaifanya only with one month. Joseph Kitheka, 300 yako imefika. I'm talking about the power of sacrifice. Nguvu za dhabihu. Joseph Kitheka, you never know a prophet like me, but me nikiwa nimetumwa na neno la kwako Joseph, I speak higher, higher, higher. God will interpret that in a dream. Kuna ndoto utaota. Jacqueline Rerimoi amekuja mara ya pili na 300. My sister, allow me to tell you, kile nilikuwa nimekutabiria, pokea maradufu katika jina la Yesu. Dominic Gikonyo amekuja na 330. I prophesy, Dominic, as a man of God, kuna laana Mungu amereverse leo katika maisha yako. Receive that in Jesus' name. Margaret Mwangi amekuja na 300. I prophesy, kando lima hazo. Can I tell you something, my sister Margaret, that today ile vita ilikuwa kwa boma ya mama yenu, hamtaiona tena. God in heaven will take care of it. Mumina Garero, sadaka zako zimefika. Namba yangu ni 0722 698 733. Kama hujaelewa, I'm talking about the secret of sacrifice, siri ya dhabihu. Na hii wiki yote, kesho nitakuwa ninaenda kuongelelea kitu kinaitwa understanding the deep. Yeah. I think you can get what yani tutaanza juu. Hii ni introduction nafanya. Kesho itakuwa tunaenda deeper understanding, kwa maana leo naeleza kitu inaitwa the meaning. Tomorrow will be understanding. Hii kitu uielewe, na ninataka nikwambie, utaambia watu tumetumiwa nabii katika mji wa Thika, tumetumiwa nabii katika maisha yetu. Mtu mwingine ni Rose Kabelo, mwingine amekuja na 300 ni Eunice Mwangi. Eunice, umekuja mara ya pili. May the Lord God bless you. Mungu akubariki sana. Nataka niombe, na bado kuna mtu 3,000 ninangoja na mwingine wa tatu 1,000. Tutaonana nikiwa pale nje na Mungu atakuinua na zaidi. Namba yangu ni 0722 698 733. Let me pray for you. Baba, kwa jina la Yesu, ninatangaza ukombozi na ushindi. Yeyote anaelewa na nabii apokee kipawa cha nabii. Pokea sifa Baba, kwa sababu watu wako umewatendea. In Jesus' name, watu wote waseme amen. Nimesema ukitaka kuniona one on one, pale ATG Thika, along Garissa Road, Cravers Hotel, nyuma ya Cravers, hapo ndio kanisa la ATG. Kutana na nabii Tuesday, kutana na nabii Thursday. You will never be small in the game of life. In Jesus' name. Shalom.
Jiunge naye Prophet Stephen Mwangangi ndani ya Deliverance TV kwenye Prophetic Hour kila siku saa 4 asubuhi, upate utabiri wa maisha yako na tamko la kiroho la kukufungulia baraka zako za siku.
Nasema mahali bosi wako alikuambia utaenda na hukuenda. Mahali pesa ilikataa kukupeleka.
Yes.
Mahali your sister alikataa kukupeleka.
Yes.
Mahali your wife alikataa kukupeleka.
Yes.
Nasema amebarikiwa anayemtegemea Jehova.
Waweza kumwona Prophet Stephen Mwangangi one on one kanisani ATG Chapel Thika inayopatikana Garissa Road karibu na Gatitu Stage nyuma ya Cravers Hotel mjini Thika. Kwa mawasiliano zaidi na Prophet Stephen Mwangangi, andika SMS au piga simu kwa nambari 0722 698 733, 0722 698